Songa na
Kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo yeye na serikali yake ya awamu ya sita wameweza kusimama kidete kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa uharaka, na kwa maana pia ya kuhakikisha kwamba wakandarasi na wote wanaofanya kazi katika mradi huu malipo yao yanafanyika kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli hili si jambo dogo na ni jambo ambalo inabidi tuipongeze sana serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikisimamia hii miradi mikubwa ya kimkakati ukiwemo mradi huu wa bwawa la Julius Nyerere.
Mradi huu ulianza kutokana na mkataba wa dola za Kimarekani bilioni 2.9 uliowekwa wino kati ya Misri na Tanzania mwezi Disemba 2018. Ujenzi ulianza mwaka 2019 ukiwa ni mwanzo wa safari ya mageuzi ambayo inaunganisha mataifa na kuendeleza maendeleo.
Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia kwa miaka hii miwili na kidogo, miaka miwili tu na kidogo, kazi za bwawa zimetoka asilimia 32 zimekwenda mpaka leo hii ninapozungumza tuko zaidi ya asilimia 96. Tuko asilimia 96.3. Ina maana ili kumaliza kabisa kazi ile imebakia tu asilimia 3.7. Ndugu wa Tanzania, asilimia 3.7 kati ya asilimia za mradi huu ni kitu kidogo sana kimebaki. Lakini sehemu kubwa ya kazi hii kwa kweli ni jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais. Na ninaposema jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais, baadhi ya watu wanaweza wasinielewe. Labda niseme hivi, tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, hakuna mwezi wowote ambao malipo ya mkandarasi yamelazwa. Malipo ya kila mwezi yamelipwa kwa wakati, na kumbukeni kwamba malipo hayo yanatoka kwenye fedha za serikali. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa na ni sifa kubwa ya Mheshimiwa Rais katika kuondoa matatizo ya umeme wa nchi yetu.
Kwa uwezo wake wa megawati 2115, mradi huu mkubwa unalenga kuzalisha gigawati awa
Unayoiona ni mashine namba 7 na hii itakuwa sasa ni mashine ya tatu kama unavyoiona. Tunakaribia kwenye hatua za mwisho za ufungaji, na tukishakamilisha ufungaji ambao tunategemea utakamilika mwisho wa mwezi huu, wakati tunaingiza mashine namba 8, mashine namba 7, hatua za ufungaji zitakuwa zimekamilika, na baada ya hapo tutahitaji mwezi mmoja wa Aprili ule kwa ajili sasa ya taratibu zetu za majaribio mbalimbali, ambapo tunategemea itakapofika mwezi Mei inaweza na yenyewe ikawa iko tayari kama itakuwa imefaulu kwa majaribio. Baada ya namba 7 basi zitaendelea na mashine namba 6, namba 5, namba 4, namba 1 na mpaka mwisho kabisa. Kwa hiyo kimsingi mradi wetu unaenda vizuri na utekelezaji unaenda vizuri. Mpaka sasa hivi mitambo yote imeonyesha kuwa ina uwezo mzuri wa kuweza kufua umeme. Hatua nyingine ni katika kuisafirisha sasa huu umeme. Ukishauzalisha hapa ni lazima upeleke kwenye viwango ambavyo viko tayari vilishatengenezwa. Mashine yetu inatoa KV 15.7 na kutoka hapa tunatoa hapo nje kuna transformer ambayo inatoa sasa ile 15.75 kV kwenda 400. Alafu ikishafanya hivyo tunasafirisha kwenda kwenye substation ambayo iko juu pale. Sasa pale ndio tunaiunganisha upande wa kituo chetu pamoja na gridi ya taifa. Kwa hiyo umeme wetu tukishauzalisha hapa tunaufikisha pale kwenye switchyard tayari kwa ajili ya matumizi kwenye gridi ya taifa.
Naweza kulipia watoto wangu ada za shule, naweza kuwasaidia wazazi wangu mambo mawili matatu, japokuwa sio yote, lakini kwa kiasi inanisogeza kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Nimeajiriwa hapa toka mwaka 2022 mwezi wa 7. Nilikuja hapa kama fresh from school. Nimesomea mambo ya water supply. Nikisema nizungumzie upande wa manufaa, ni nini ambacho nimenufaika nacho, jamani, ni kikubwa sana. It's very precious. Siwezi kwamba kukilinganisha na kitu gani, kwa sababu ni maarifa ambayo yameingia kwenye akili yangu, hayawezi kutoka. Nimejifunza vingi, nimepata confidence, nimejua kuinteract na watu ambao ni mataifa mengine, nini ufanye uweze kugain kutoka kwa watu wengine. Experience niliyoipata hapa ni kubwa kiasi kwamba mimi sasa hivi nita apply kwenye miradi ya kimataifa, kwa sababu huu ni mmoja pia wa mradi wa kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi mimi naweza nikasema kwamba ninajiweka kwenye level ya kuomba kazi.
Experience kama kinaweza tokea kwangu, lakini nilivyokuwa huku ndani, kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimepata licha ya kuwa kwamba ni mpishi ambaye nimeshakuwa kwenye hii kalia kupika kwa zaidi ya miaka 7, lakini leo ni dereva pia. So nashukuru serikali ya awamu hii ya 6, labda kwangu mimi nimenufaika kwa dereva. Kuna wengine waliokuja huku ndani labda walikuwa hawezi kupika au labda walikuwa hawana hata idea kwamba huku ndani kuna kitu kama hichi kinafanyika, lakini leo wameshakuwa ni mashuhuda wakubwa, wanaenda kusema kule nje kuna mradi huko Rufiji, kuna kitu fulani kinafanyika kule. Kwa wale ambao labda wanakuwa hata hawajui serikali yao inafanya nini kwa sasa hivi, mimi ni miongoni mwa wale nitakaoenda kusema serikali yetu ya awamu ya 6 imefanya moja, imefanya mbili, imefanya tatu, imefanya nne, kwa sababu nimeona na nimejifundisha pia.
Ilipofika awamu ya tano, na kwa kusukumwa na wito wa kimataifa wa kutakiwa kutengeneza umeme jadidifu, umeme unaotokana na maji, upepo, jua,